Bismillahir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ikhwani almuslimin, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bilmunasaba, jana ilikuwa ni siku ya Sayyida Khadija radhiallahu anha na sikuwepo, ingawa ilielezewa tarehe yake kwa ufupi, lakini nana Khadija ni mpana, hata ikatukua siku nzima hatoshi kuelezwa nana Khadija radhiallahu anha. Na kwa kuwa upande wetu ni upande wa sera na bado itakuwa tuko kwenye sera, nimeonelea leo tumzungumze na Khadija kwenye pembe moja kama mke na mama. Pengine inaweza kuwa ni maudhui ambayo hatukuzoea kuyasikia kwenye misikiti kuzungumziwa mbele ya wanawake, lakini wakati tunapozungumza sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam ni kwamba tunazungumza shakhsia kubwa katika ulimwengu. Shakhsia hii ambayo kwamba hakuna shakhsia hata moja iliyokurubia kufikia aliyofikia nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi yastahiki kuisoma shakhsia ya mtu ambaye kwamba ameweza kumiliki moyo wa mwenye shakhsia hii kubwa. Kama kuna watu twasoma katika sera, kuna watu waliokuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiwa msikitini, wakiwa nyumbani, wakiwa kwenye vita, wakiwa kwenye mabaraza, yani kuna watu ambao kawaida walikuwa karibu na Mtume. Hizi ni shakhsia ambazo kila ukimsoma Mtume watakiwa uzisome shakhsia zile. Lakini kuna shakhsia za wanawake ambazo kwamba wachache wanazozifahamu. Wa kwanza ni As-Sayyida Amina, mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mzazi aliyemzaa. Na ukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwenye hizi shakhsia za kike ambazo ndizo zilompokea Mtume na ndio zilomtengeza Mtume, kama mwanamume anavyotengezwa na mwanamke. Basi wa kwanza ni Amina ambaye jina lake ni minal amni wal aman, Amina binti Wahb. Al-Wahb ni maana ya kipawa, mauhiba, hiba. Kwa hivyo Amina ni mtulivu, mwenye utulivu, na vile vile ni kipawa na hiba. Ukimsoma aliyemnyonyesha wa kwanza Thuwaiba, mina thawab wal jaza. Ukisoma aliyempokea Baraka ni baraka, Shifa, Ummu Aiman. Majina yote ukiyasoma ni majina ambayo kwamba yashiria kitu fulani katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halimatu Saadia min alhilmi wassaada. Kwa hivyo Mtume alijaa upole, alijaa saada, happiness, alijaa amani, Amina, alijaa kipawa binti Wahbi, alijaa thawabu na malipo kwa Thuwaibatul Aslamia na katika zile shakhsia zilizokuwa karibu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunaposoma Mtume yastahiki kumsoma kiumbe kikubwa ambacho kwamba ndicho kilichokuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa kiasi kikubwa Amechangia katika kusimama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tusimsome Nana Khadija ikiwa mwaka wa kufa kwake ni moja katika sababu mwenye Mtume akauita mwaka ule Amul Huzni? Kalenda ibadilike iitwe ni mwaka wa huzuni. Kama ambavyo kuna watu wamezaliwa mwaka wa ndovu, kuna na watu wamezaliwa mwaka wa huzuni. Kama ambavyo ukisema huyu amezaliwa mwaka wa pili baada ya mwaka wa ndovu, na huyu mwingine utasema amezaliwa mwaka wa pili baada ya mwaka wa huzuni. Kwa hivyo Amul Huzni imetukua mabadiliko ya kalenda katika kalenda ya Kiislamu na ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya mwanamke huyu Khadija bintu Khuwailid. Bal makubwa zaidi ni kwamba tunaposoma sera, na tumezoea kutoa visa hivi siku za Isra na Miraj, kwamba sababu ya Mtume kupelekwa Isra na Miraji ni kwamba mwaka ule alifiliwa na ngome zake mbili hizi, akiwa ni Khadija na Abi Talib. Je, haijatosha kumsoma mtu ambaye kwamba kwa sababu ya kuondoka kwake Mwenyezi Mungu hakuona sababu kitu kitakachomfaa kumliwaza Mtume mpaka ampeleke kwenye Isra na Miraj? Ikawa tasria ya kuliwazwa kwa kuondoka kwa Khadija ni alipelekwa Isra na Miraj. Ana nini mwanamke huyu? Ikhwana almuslimin, tunahitajia kumsoma Nana Khadija kwa sababu nyingi, moja ikiwa ni kwamba tunahitajia namudhaj, kielelezo katika mujtamaa wetu. Mujtamaa wetu umekosa kielelezo. Watu wamekuwa vielelezo wao ni waigizaji, vielelezo wao ni waimbaji. Anachofanya na watu wetu wako tayari kufanya. Mwanamke amekosa kielelezo katika jamii yetu ya leo. Kwa hivyo tumhitajia Nana Khadija katika asri yetu ya leo kama kielelezo cha wanawake, bali kielelezo cha wanaume katika majumba yao. Pili, tumhitajia Nana Khadija kutuonyesha picha halisi ya Uislamu na namna ilivyomthamini mwanamke, kinyume na wanaosema kwamba Uislamu umemkandamiza mwanamke. Tumhitajia Nana Khadija kutuonyesha namna ya kumkomboa mwanamke kihalisi ni kumkomboa kwa njia gani. Kelele nyingi leo ya kwamba wanawake walilia ukombozi wao, na sisi tukazitukua kelele zile tukazitia katika mujtama wetu kama kwamba Uislamu umewagandamiza. Je, hatumhitaji Nana Khadija kutuonyesha uhuru halisi wa mwanamke ni uhuru gani? Haya ndio maudhui ambayo kwamba katika mazungumzo yangu nitatembea kwa kiasi fulani. Lakini kabla ya kwenda mbali, nauliza ndugu zangu, nitakuwa sijatupa mipaka nikisema kwamba kisa cha Nana Khadija ni kisa hub, ni kisa cha mapenzi, mapenzi ya tahara, mapenzi ya ifa, sio mapenzi yale ambayo kwamba yaliyochafuliwa. Na kwa msingi huu nataka kuuliza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema moja katika sababu za kumpenda Khadija na moja katika sababu ya kwamba yeye bado aliathirika na kifo cha Nana Khadija ni kwamba inni qad ruziktu hubbaha, mimi nimeruzukiwa mapenzi ya Khadija. Billahi alaikum, kila mmoja ajiulize nafsi yake, sisi katika wanaume tuamtukua mke tuliye naye nyumbani kwamba ni riziki kutoka kwa Mungu? Tumwangalia mke kwamba huyu ni Mwenyezi Mungu ameniruzuku, lakini tuangalia mali ni riziki kutoka kwa Mungu, tuamwangalia mtoto ni riziki kutoka kwa Mungu, tuangalia majumba ni riziki kutoka kwa Mungu, lakini hatumuoni mke kama ni riziki kutoka kwa Mungu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wallahi inni qad ruziqtu hubbaha, mimi nimeruzukiwa na Mwenyezi Mungu mapenzi ya Khadija.
Moyo huu mkubwa ulioshangaza ulimwengu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Nana Khadija aliweza kumiliki moyo huu na akatufundisha mambo mingi katika majumba yetu ambayo kwamba sitaweza kuorodhesha yote, nitataja mambo matatu ama manne. Jambo la kwanza, khadimathu binafsiha. Nana Khadija alimhudumia Mtume kwa nafsi yake mwenyewe, yeye mwenyewe. Namaanisha mwanamke aliyekuwa tajiri, bali akiajiri wanaume kumfanyia kazi, akiajiri watumwa, lakini utajiri wake haukuwa ni kigezo cha kumtumikia mume wake. Wewe leo hata kuwa na mwanamke tajiri, kuwa na mke yafanya kazi tu, basi ushampa off na kupika na kufua na huduma zote za nyumbani, kisingizio yafanya kazi. Lakini Nana Khadija atufundisha mpaka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akahisi kwamba inni qad ruziktu hubbaha, ni kwamba Nana Khadija juu ya utajiri wake, juu ya mali yake, juu ya masulia yake katika biashara yake, hakumsahau mume wake, akimhudumia kwa mkono wake. Na akitoka mpaka Gharu Hira, akaenda Gharu Hira na chakula alichokipika kwa mkono wake. Hakumwambia mfanyikazi shika chakula nenda kampelekee yule aliyoko pangoni. Alitoka nacho yeye kwa umri wake na udhaifu wake, akaenda mpaka Gharu Hira. Akifika Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika kufanya ibada, atamwekea chakula ende zake, hata mshawishi juu ya kwamba yeye alikuwa ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa kuwa Mtume alikuwa na kipenzi kikubwa naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuwa tayari kumkatishia wakati wake na kipenzi chake ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali hakumwata Mtume kwamba yeye yuko pangoni, ni majukumu yake yale, ni masala yake mwenyewe, mimi hayanihusu. Lakini akitoka akaenda kimliwaza, kama hakumkuta yuko busy, basi akitina yeye na mliwaze kama mume wake na kama kwenye majukumu alionayo. Kwa hivyo alijihisi ya kwamba majukumu ya mume wake ni majukumu yake. Hili ni la kwanza ambalo kwamba Nana Khadija atufundisha katika maisha yetu ya ndoa. Pili, Nana Khadija atufundisha almadih watashjii, almadhu watashjii, kumsifu mume na kumpa support mume. Tunajua kisa maarufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atoka Gharu Hira aenda kwa mke wake amwambia, inni khashitu ala nafsi, naiogopea nafsi yangu, bimaana ninapambana na mambo mazito. Jamani, wahi si jambo dogo. Tusione leo sisi tushika mswafu tukasoma jambo dogo, si jambo dogo wahi. Riwaya zinasema Mtume alikuwa akijiliwa na wahi akipoteza fahamu, ukimwona hivyo anavyobadilika kwa uzito. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, tutakupa maneno mazito. Wahi ni jambo zito sana, limeingia katika moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tusho uzito wake, lau anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Lakini Qur'ani hii ambayo kwamba ingepasuka kwenye jabali imeingia kwenye moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ameiteremsha Jibril ala qalbika, kwenye moyo wako. Sasa kwenye hali ya Jibril na Jibril amwambia mke wake, inni khashitu ala nafsi, naiogopea nafsi yangu. Kwanza ni Mtume alikuwa yuko wazi kwa mke wake, alikuwa ndiye mshauri wake na akimweleza kila anayojiri nayo katika maisha yake kila leo. Alipomweleza na Khadija kauli yake maarufu, amwambia wallahi la yukhzika Allahu abada, Mwenyezi Mungu hakupi khizi wewe ya Muhammad, wewe hupati khizi. Huyu disappointed na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe, hapa ndo nukta muhimu ninayotaka, ni kwamba una nukta za muhimu za kukufanya wewe uinuliwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innaka latasilu rahim, wewe waunganisha kizazi, wewe waunganisha kizazi. Watasduqul hadith, Na wasadikisha maneno, ni mkweli wa mazungumzo. Watahmilu lkalla, na wambeba mnyonge. Kumbeba mnyonge si kwamba yuweka mgongoni akavuka naye barabara. Kumbeba mnyonge ni kwamba yuambebea matatizo aliyonayo. Watukri dhaif, na wamtukuza mgeni. Watuinu ala nawaibi dahr, na wasaidia kwenye matatizo ya ulimwengu. Ulimwengu una matatizo mingi. Tusione kwamba sisi tuishi kwenye ulimwengu leo tukasema ulimwengu leo umekuwa mzito, maisha magumu, wale wako nyuma walikuwa na raha. Ukisikia mazito waliokuwa nayo, afadhali tuna maisha tunayoishi sisi leo. Lakini sisi tumekosa baraka. Watu walikuwa ni wanyonge. Safari zilizokuwa nzito za kutoka mahali kwenda mahali nyingine, wahitajia msaada katikati wa chakula, msaada wa kukaribishwa kama mgeni. Mtume alikuwa akimbeba mnyonge. Na lugha hii ina maana ya kwamba katika dakhila yake huyu anayozungumza ni Khadija. Khadija alikuwa ni bosi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijui yamaanisha kitu neno hili kwamba Mtume alikuwa ana kitu katika dakhila yake amekiweka special hiki cha wanyonge, kwa sababu ripoti hii yatolewa na bosi wake. Bosi wake ina maana kwamba wakati tukizungumza lugha za leo, huu mshahara wako nakupa, bi maana kwamba kulikuwa kuna mafikiano kwamba katika mshahara wangu mtolee kitu fulani na kitu fulani kiwasaidie mayatima, kiwasaidie maskini. Kwa hivyo bosi ana ripoti kamili ya mtu huyu bwana Muhammad kwamba anachofanya kuna kitu gani aweka saving cha maskini na mayatima. Ambia wewe wasaidia maskini, wewe wabeba wasiojiweza, watukuza wageni. Vipi wewe Mwenyezi Mungu akupe khizi? Usiwe na wasiwasi. Hii ni lugha ya support. Tujiulize sisi na hawa kizetu tulionao. Umetoka Gharu Hira, faradhia wewe uko Gharu Hira, si Gharu Hira, uko Buntwani pale. Umetoka huko ukija nyumbani wewe atetemeka nini? Ambia nimeona kivuli kimenipita. Mwambia kama hujapatikana nenda kapatikane sasa. Mtu na nyumba yako kubwa, mke una mke tajiri, una watoto wako utakacho wapata, kisha hutoka wewe ndio pwani kufanya mambo gani? Bado tena. Hizi ndio lugha tutazipata kwa zetu. Lakini na Khadija, Mtume alipomwendea kwa hali hiyo akimwambia zamiluni zamiluni, nini akimweleza akamwambia la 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 la, wallahi la yukhzika Allahu abada innaka latasilu rahim. Kwa hivyo na Khadija alimjua Mtume, alijua shakhsia ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alijua tabia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa maana hii hakuangalia nyuma ni nani atamkubali Mtume. Watu wote wamemkataa, lakini hakusema kwamba na mimi nitamkataa. Ni kioja kipia alichokuja nacho Mtume, jambo ambalo watu hakulizoea, hawakuliona, hawajalisikia. Umma mzima, mji mzima umemkataa, umemfanya mwandazimu, umemfanya shair, umemfanya kila sifa mbovu umempa. Khadija asema mimi nakuamini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, siangalii ni nani yuko nyuma yako, kuwa peke yako, mimi nitakuwa na wewe. Nauliza mashehe, wake zetu watusaidia katika kazi zetu? Wafanyibiashara wake zetu wawasaidia katika kazi zao? Wanasiasa wake zao wasaidia katika kazi zao? Khadija tufundisha kwamba yeye anavyomwelewa Mtume, watu wote kaeni, mtajeni huyu ana kasoro kadhaa, mimi sizioni. Leo wewe hivi sasa na mimi tukapata tuhuma tu, si jambo la kweli, tuhuma tu, mtu hakupendi akasema kwamba yule ana sifa kadhaa na jambo kadhaa. Nani atakutokea ushahidi wa kwanza? Ni mke aliyoko nyumbani. Ndio maana huyu akija nyumbani hana time na mimi, kumbe uko nje na shahidi wa kwanza ni mke aliyoko nyumbani. Lakini ana Khadija tufundisha mke ni alomjua mume wake, akamsoma mume wake na akajua namna ya kumsapoti mume wake, na kwenye ile majukumu alionayo mume wake vipi atasimama na yeye. Na Khadija alijitolea tadhhiya kwa mali yake, mwanamke tajiri, watu wamewekewa vikwazo, hakuna kufanyana biashara na wao, hakuna kuozana, hakuna kutembeleana, hakuna chochote kubadilishana mkono na watu hao. Wamefungiwa katika shaibi ya Abi Talib.
Si mwezi mmoja, si miezi miwili, si miezi mitatu. Aambiwa Khadija, toka wewe humo katika Bani Hashim, tunawalenga hapa ni Bani Hashim. Asema atakapoingia Muhammad nitaingia na yeye, kama nikufa hapo ndani nitakufa na yeye. Aingia mwanamke na utajiri wake, aenda kukaa na watu kwa muda wa miaka mitatu mpaka watu watafuna majani na manyasi. Mwanamke huyu aliyokuwa tajiri ametoa nafaka zake zote, watu wamekula mpaka kimekwisha chakula, na yeye pia ashiriki katika kula majani na manyasi. Yaambiwa kwamba mwanzo wa maradhi ya Nana Khadija ni pale alipokuwa kwenye Shiibi ya Abi Talib. Leo mke mume amepatikana na jambo, ni maradhi, maisha yamempiga, hali imebadilika, badala ya kwamba alikuwa na uwezo wa kisasa ameshuka hali ya chini. Basi wewe hujamwata, atakwenda kufusahi yeye mbele. Mimi sikuolewa na wewe kuja kuketi kuuguza, mimi sikuolewa na wewe mimi keti kwa siku moja, mimi nile kipindi kimoja, mimi nimezoea kula vipindi vitatu kwetu. Lakini Khadija alimwambia la, na utajiri wangu nitakuwa na wewe kwenye Shiibi ya Abi Talib. Huyu ndio mwanamke tunayemtafuta katika mujtama wetu. Kwa hivyo tunapomzungumza Khadija, hatuzungumzi ni tukio lililopita katika historia, ni hadithi imepita, tunazungumza ni qudwa wa namudhaj, ni kielelezo na mfano katika mujtama wetu, na yafaa tumweleze ndani ya majumba. Mtume sallallahu alaihi wa sallam, nadhani jana mlielezwa masala haya, hakumsahau na Khadija mpaka na Aisha pia vile vile, Ummul Mu'minin Aisha akasema kwamba ma ghirtu ala, sikuwa na wivu kwa mwanamke yote ma ghirtu ala Khadija, kama nilivyokuwa na wivu kwa Khadija. Na kubwa lililolitaja na Aisha ni kwamba alikisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Khadija amepletwa salamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Jibril, amebashiriwa nyumba ambayo kwamba haina fujo. Na hapa ni nukta muhimu sana. Jibril ameenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ampa bishara Mtume, ambaye mpelekee Khadija salamu zatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na zatoka kwangu, mpe bishara kwamba Mwenyezi Mungu amemwandalia nyumba min qasabin, nyumba kujalulu ambayo kwamba haina nini? Haina fujo wala haina tabu. Kwa nini haina vitu viwili hivi? Haina fujo wala tabu. Kwa sababu ndani ya nyumba yake Khadija hakumfanyia Mtume fujo, hakumfanyia fujo la kimada wala la kimaana, hakumstresi Mtume wala hakuwa na tabu ya Mtume kwamba nataka kitu fulani, mwambie ah, bwana umezidi, ah, basi tosha, na kafanya kajifanyie mwenyewe. Hakuwa hivyo, tabu hakuweko kwa Khadija radhiallahu anha. Kwa hivyo, kwa kuwa hakuwa na tabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwa na fujo na Mtume, Mwenyezi Mungu amemjengea nyumba ambayo peponi haina tabu, haina fujo. Hata sikia fujo kwenye nyumba hiyo. Saa ingine unaweza kuwa na nyumba nzuri, lakini barabara iliyoko nyumba ile, mtaa iliyoko nyumba ile ikawa ni fujo, hakuketiki, na kila kitu kiko ndani ya nyumba, magari yanayopita. Lakini kwa Nana Khadija fujo zote hizo hazikusikiwa, maadamu ya kwamba ndani ya nyumba Nana Khadija alimpa istiqrari Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimpa utulivu. Mwenyezi Mungu naye amempa utulivu katika pepo. Ikhwana almuslimin, nikimalizia, Nana Khadija ambaye kwamba ni ummul mu'minin kama wake za mtume wengine, nataka tusimame kwenye msamiati wa umm. Umm ni mama, na mama Kiarabu umm ukiangalia katika Qur'ani ina maana al-ihtidhan, kukusanya kitu, kukikumbatia kitu, kukiweka pamoja, kama ile aya inasema fa ummuhu hawiya, yule ambaye kwamba yeye mizani yake itakuwa ni pesi, basi mamake ambayo ndio mashukio yake ni hawiya, ndio atakao kukusanya ni moto wa hawiya. Ummu vile vile ina maana ya kwamba kitu chenye kuleta faida nyingi, kitu chenye kuleta mwongozo, kitu chenye kuleta mpangilio katika maisha. Na ndio maana Suratul Fatiha imeitwa Ummul Kitab ama Ummul Quran, kwa sababu ndani ya Suratul Fatiha ndio hidaya, ndio kila kitu cha Qur'ani iko katika Suratul Fatiha. Kwa hivyo tunapomsoma mama, Mama si mzazi aliyezaa mtoto. Mama ni mwanamke yoyote mwenye sifa ya kumkusanya mwingine, mwanamke yote mwenye sifa ya kuweza kumhudumia mwingine, mwanamke yote mwenye sifa mwenye kutoa mwongozo kwa mwingine, hata awe hajazaa, hata awe hajaolewa, bali hata awe ni mtoto wa miaka 5. Na ndio maana kwamba mwanamke huzaliwa ni mama kabla kuwa ni mke. Pengine za kuwa ni mapia haya. Mwanamke huzaliwa kuwa ni mama kabla ya kuwa ni mke. Mwanamume huzaliwa mwanamume kwanza, kisha ndo akawa mume. Mwanamke akizaliwa kwanza mtoto, angalia maisha yake na ndugu zake wa kiume anavyokaa na wao, huwakusanya ndugu zake wa kiume, kuwaliwaza, kuwafuta matozi na kusikitishwa na mazito yanayopambana na ndugu zao wa kiume. Mwanamke huanza kuwa mama kabla hajawa ndugu. Kwa hivyo mwanamke yoyote anayetaka kufaulu katika maisha yake kuwa ni mama bora, mpaka awe mama watu watatu kwanza, kisha ndo awe mama mtoto wake. Kwanza awe mama ndugu zake, kisha mwanamke awe mama wa babake na mamake, kisha awe mama wa mume wake. Hapo ndo atakuwa mama watoto wake. Lakini mke ambaye hakuwa mama kwa ndugu yake, mke ambaye hakuwa mama kwa babake na mamake, mke ambaye hakuwa mama kwa mume wake, asitarajie kuwa mama kwa watoto wake. Fatima ambaye kwamba ni tunda la Khadija, ndiye yule ambaye kwamba Mtume sala salam asema alimwita ummu abiha, huyu mamake babake. Yani dauri aliyoiteza Fatima ni dauri ya mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa ni binti kwa Mtume, alikuwa ni mamake kabisa Mtume. Na ndio dauri alikuwa ameikosa kwa Khadija. Fatima akaja akaijaza kumuonyesha kwamba Khadija alikuwa ni mama, alikuwa ni mke kwako, na mimi nitakuwa ni mama na nitakuwa ni binti kwako. Huyu ndiye mwanamke tunamtafuta katika maisha yetu ya leo. Ndio mwanamke tunamtafuta awe kielelezo katika jamii ya wanawake, bali katika jamii ya wanaume, namna kuendesha nyumba na familia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.